Al Amnu TV.
Salatan wa salaman ala rasulihi al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ala atharihi muktafa. Amma ba'du, ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni hakika sote roho zetu ziko wima katika hali ya kuusubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku mbili au tatu zimebaki. Ninachotaka kuongea kwa muda mfupi ambao nitakuwa na nyie, maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani yangu ambayo hataipinga yoyote ni kuwa kila Muislamu anataraji na ana imani ya kuwa atayapata mengi mazuri, mengi makubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndio imani ya kila Muislamu tangu zama hizo mpaka leo. Lakini suala ambalo linajengeka hapa ni vipi tumejiandaa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika suala zima la maandalizi ya Ramadhani, watu wako tofauti katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu ambao wao Ramadhani inapokurubia tayari roho zinakuwa wima, roho zinahangaika, roho zinakuwa na wasiwasi. Wasiwasi ya kuwa hawafurahii Ramadhani kuingia, hawapendi kabisa, na ni Waislamu hao. Kisa nini? Inakuja kuwazuia kula mchana. Njaa kwao wao ni tabu, hawakuzoea, hawapendi kabisa. Kuna watu masha Allahu, Mungu kawaruzuku, kawafungulia milango ya riziki, suala la njaa kwao wameshaga maliza, hawakutanagi na njaa katika maisha yao. Na wengine kwa ubovu, pengine niseme nitumie lugha ya ubovu wa njaa au kwa kuzoea kwao kula, mpaka ndani ya magari yao wanatembea na vyakula, wanatembea na vinywaji, maana popote itakapomkuta njaa basi yeye apambane nayo. Sasa kumbe kuna watu mfano wa hawa, wao kwa Ramadhani ni tabu. Tunapotangaza siku mbili zimebaki Ramadhani kufika au tatu, wao tayari nyuso wanakunja, ucha Mungu hawana. Na kuna watu ambao ujio wa Ramadhani kwao ni tabu, leo wameanza kasirika kwa sababu inakuja kuwazuia kufanya madhambi. Walikuwa huru kabla Ramadhani au walijipa uhuru kabla ya Ramadhani kwa kufanya madhambi aina tofauti, lakini katika mwezi mzima wa Ramadhani zile dhambi zitastop, zitasimama. Kwa hiyo Ramadhani kwao imekuwa ni jela, wanakwenda kuingia. Kwa hiyo kuna watu hujua Ramadhani kwao ni tabu, wanakasirika. Lakini kinyume chake kuna watu ambao wao ujio wa Ramadhani kwao ni furaha, wakizingatia makosa ambao waliyafanya kabla Ramadhani. Sasa wanakuja msimu wa kufutiwa makosa, wanafurahia hilo na wanatamani iingie hata kesho asubuhi. Asnafu nnasi fi istiqbali Ramadhan, makundi ya watu katika kuipokea Ramadhani. Nikubaliane ndugu zangu Waislamu, mimi niliongelee kundi moja tu katika makundi ambayo yana mitazamo katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kundi ambalo wao Ramadhani kuja kwake maskini mpaka na machozi yanawatoka, wanalia. Wakasikia usiku limetoka tangazo la kuwa kesho Ramadhani tunaamka na saumu, machozi yanawateremka, wanalia, wanalia maskini, wakizingatia ukubwa wa Ramadhani, mazuri ya Ramadhani, utukufu wa Ramadhani na kile ambacho Ramadhani itawaachia Siku litatangazwa pia tangazo, kesho tuna swali la Idi. Kile ambacho Ramadhani itakuwa imewaachia kinawaliza msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufutiwa madhambi yote ambayo walikuwa nayo kabla ya Ramadhani. Na hili kundi, ndugu zangu Waislamu, linaiga mfumo ambao walikuwa nao wema waliotutangulia maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio ilikuwa tabia yao hiyo, kama alivyosema Mualla ibn al-Fadl radiyallahu anhu, anasema kana sahaba yasta'iduna liistiqbali Ramadan 6 ashhurin yad'una Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadan thumma yad'unahu 6 ashhurin an yataqabbalahu Allahu minhum. Anasema Mualla ibn al-Fadl, walikuwa na tabia maswahaba wa Mtume, rehma za Mungu ziwe juu yao, kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa muda wa miezi 6 kabla ya Ramadhani, au katika maandalizi ya dua wanamuomba Allah, tufikishe katika Ramadhani, tufikishe katika Ramadhani. Miezi 6 ndio dua yao hii, kwa sababu wanajua umuhimu wa Ramadhani. Na wakibahatikiwa Ramadhani ikawakuta wakaifunga, basi ikiondoka Ramadhani wanaendelea katika dua, Mwenyezi Mungu tupokelee saumu zetu, tupokelee saumu zetu. Miezi 6 mpaka Ramadhani nyingine ingie. Mwaka mzima wao unawakuta wako katika hamu ya Ramadhani tu. Kabla Ramadhani kwa miezi 6 wanaomba dua, Mungu awafikishe katika Ramadhani. Ikiondoka Ramadhani miezi 6 mingine wanamlilia Mungu, tukubalie ibada tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwaka mzima wako na Ramadhani wao. Lakini sisi tulivye, tuko vipi na Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ukilinganisha na wema ambao walitutangulia, na ukizingatia ukamtazama mtu aliyekisubiria kitu kwa hamu kwa muda mrefu, alafu akakipata kile kitu, angalia anavyokikumbatia, anavyokihifadhi, anavyokitumia katika nafasi nzuri. Ni mfano wa mtu anachumbia au anachumbiwa. Mwangalie kijana ambaye anakusudia kuoa, kisha kusanya mahari zake, kisha mpata mchumba wake, na kisha itoa siku ya ndoa yake, lakini haijafika, nitaoa mwezi wa 5, huu ni mwezi wa pili. Anavyohangaika akili yake hapa katikati. Na usioni ajabu akalala usingizi wake kabla ya siku ya ndoa, mausiku yake akayamalizia katika hali ya kumuota mchumba wake. Kila akilala anamfikiria mchumba wake, kwa sababu yuko kwenye akili, ana hamu ya kumfikia. Huyu ni kijana mvulana na pia kijana msichana hivyo hivyo. Kishatolewa mahari, usioni ajabu anamuota mchumba, kwa sababu ana hamu ya kufikia katika maisha ya ndoa. Sasa, haya ndio maisha ambayo waliishi nayo maswahaba, kuitamani Ramadhani kwa kipindi kirefu. Hivyo mtu anapokuwa na hamu ya kitu kwa muda mrefu anakifikiria, siku amekipata kile kitu huwa anakilinda, anakichunga, anakihifadhi, hataki kimponyoke, anataka akitumie vizuri, ni fursa akaipata. Ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa waliishi na maisha ya kuitamani Ramadhani, na ndio maana ukisoma historia zao za maisha yao walivyoishi na Ramadhani, utasema labda ni hadithi zinapigwa na si matendo yaliyotendeka. Utasema labda ni maneno waandishi wa vitabu waliamua kuyaandika kwa kuwasifu na kuwapamba, lakini bado hawajafanya. Na uhakika ni kuwa walifanya kweli. Kwa nini walifanya na wakaweza na wakaandikisha historia nzito ambayo leo ni vigumu sisi kuifikia? Walikuwa na hamu na kile kitu, wakajipanga, wakajiandaa kukipokea kile kitu, na siku walikipokea walikifanyia kazi. Ukisoma katika maisha ya masahaba utamkuta Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kana yakhtimu alqur'ana fi ramadhana kulla yawmin. Kila siku Uthman ibn Affan alikuwa anahitimu Qur'ani, anasoma Qur'ani aya ya kwanza ya Qur'ani mpaka aya ya mwisho ya Qur'ani, juzu 30 kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anahitimu Qur'ani. Kwa maana ya kuwa Ramadhani inaondoka na kahitimu Qur'ani mara 30, sio kusoma juzu 30, Qur'ani 30. Tofautishana juzu 30 na Qur'ani 30. Sisi leo akijitahidi mtu basi ana kawaida ya kusoma juzu moja kwa siku, 30 za Ramadhani ziondoke na yeye kamaliza 30 za Qur'ani, khitma moja. Lakini huyu alikuwa na khitimu kila siku Qur'ani yote, kurasa la mwanzo mpaka kurasa la mwisho la Qur'ani anamaliza, kesho anaanza upya. Wa kana lishafi'i rahimahullah situna khitmatan fi Ramadhan. Al-Imam Shafi'i, Mungu amrehemu na amridhie, yeye alikuwa na khitimu mara 60 Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Manake yeye alikuja akapindukia hata zile juhudi alizokuwa nazo Uthman ibn Affan. Ash-Shafi'i akiwa na khitimu kila siku mara mbili. Manake pengine baada ya alfajiri anakaa anasoma Qur'ani mpaka swala ya dhuhuri, kamaliza mushafu mzima. Anapumzika, akiamka hapo anaanza mwanzo mpaka magharibi au mpaka usiku, anafuta tena Qur'ani. Kila siku anahitimu Qur'ani mara mbili. Kwa maana kwa Ramadhani inaondoka kamaliza Qur'ani mara 60. Kwa nini waliweza hawa watu? Kwa sababu walikuwa na matayarisho, walikuwa na maandalizi, walikuwa na hamu ya Ramadhani. Mungu tufikishe katika Ramadhani. Miezi 6 wako wanaitamani Ramadhani, na wakiiangukia wanaifanyia kazi kweli. Sio Qur'ani tu kusoma, mpaka swala za usiku. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na kawaida ya kusimama usiku kufanya ibada mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mwanzoni mwa usiku anafanya ibada mpaka katikati ya usiku anakwenda kuwaamsha familia yake, mke na watoto, amkeni as-swala as-swala, amkeni mswali, amkeni mswali, anawaamsha na wao. Kwa unakuta Ramadhani nzima walikuwa wanaitumia vizuri katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, suala ambalo linajengeka hapa, mimi na wewe tumejiandaa vipi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ndio devoir ambayo nataka nikuachieni. Mimi siongei mengi, siongei mengi kabisa, nilitaka nikufikisheni hapo. Ni devoir, ni kazi ninakuachieni kwa hizi siku mbili au tatu. Najua mwaka mzima umepita, miezi 11 imekwenda hiyo, hatukuwa na fikra yoyote, tulikuwa mitikasi ya maisha. Lakini kwa hizi siku tatu zimebaki, wewe umejipanga vipi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni kipi ambacho utakifanya wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili ije iondoke kwa achie faida? Umeshajipanga? Umefikiria? Utasoma Qur'ani mara ngapi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utahitimu mara ngapi Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umeshafikiria hilo? Umeshajipanga kwa ajili ya hilo? Ninajua wengi wetu Qur'ani hatukusoma, hatujui kabisa. Sio kuhifadhi tu, hata tukipewa vitabu hatuwezi kusoma. Lakini ibada si Qur'ani tu. Hiyo tarawehe nayo ya kusali nyuma ya imamu, utasali siku ngapi? Mbona tuna kawaida ya kusali tarawehe siku 10 za mwanzo tu, na zikiondoka 10 za mwanzo tumekusha acha tarawehe. Na Ramadhani hii mfumo ni huyo huyo, au umejipanga kubadilisha mfumo wa ibada katika Ramadhani ambayo inakusogelea? Umekwisha muahidi Mungu, niwezeshe nifike katika Ramadhani, na nikiingia uniwezeshe niswali tarawehe kwa ukamilifu siku zote, ili umekwisha lifikiria. Umejipanga vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umekwisha muahidi Mungu, nipe uwezo, Qur'ani sijui kusoma, lakini basi hizo dhikri nazo nitafanya dhikri kwa kiasi gani? Utenge muda wako, upange muda wako, ufikirie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikijaliwa kuingia, basi ikifikia saa fulani kwa kila siku itakuwa ni muda wangu wa kutulia dakika 30 na mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Labda ni swala ya dhuhuri, tukimaliza kusali dhuhuri msikitini saa 7, sitoki msikitini kila siku mpaka saa 7:30 ienee, nitakuwa ninabaki msikitini. Hizi dakika 30 hizi ni za kufanya dhikri kwa ajili ya Allah. Sijui kusoma Qur'ani, lakini dhikri nayo haujui. Haujui kusema subhanallah, haujui kusema la ilaha illa Allah. Basi mimi nitadumu na la ilaha illa Allah Ramadhani hii ndio dhikri yangu mwezi mzima, tangu saa 7 baada ya swala ya dhuhuri mpaka saa 7:30, dakika 30 tu kila siku, la ilaha illa Allah ambayo haina idadi. Usingoje kuchukua hata tasbihi ya kuhesabu, usihesabu, wewe sema tu dakika 30. Tenga nafasi yako, liwe ni zoezi lako mwezi mzima. Ramadhani itaondoka, Umetengeneza kizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakusudia ndugu zangu Waislamu, tuwe na maandalizi na sisi kama walivyofanya maandalizi wenzetu. Tukiwa na maandalizi tutafaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.